Hapa anapokuwepo tu tunakuwa tunakwenda naye sawa.
Yeah.
As a Chief Financial Officer, afisa mkuu wa fedha, huwa anamwakilisha CEO.
Ndio, okay.
Kwa hapa ana kofia mbili hapa za uwakilishi na ya kwake mwenyewe.
Boss.
Bwana Shari, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Ni salama kabisa.
Habari za hapa Exim?
Hapa Exim kama mnaona leo ni furaha. Na ni furaha kwa sababu tunaingia katika kurejesha shukrani kwa wateja wetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku wiki ambayo tumejiandaa na ni wiki ambayo tunaamini itakuwa ni njema sana.
Okay. Kumekuwa na mwendelezo gani kwa Exim katika kukua kwake kutoka mwaka mpaka mwaka, miongo mpaka miongo?
Labda nitoe historia fupi tu kwamba Exim Bank ni benki ya Kitanzania. Ni benki ya Tanzania. Lakini tangu ianzishwe mwaka 1997 Exim Bank ilipiga hatua zaidi. Na kupiga hatua zaidi huko ni kwamba ilienda mpaka nje ya Tanzania, nje ya mipaka, kupeleka huduma za kibenki katika viwango vya kimataifa. Exim Bank ipo Komoro, Exim Bank ipo Djibouti, Exim Bank ipo Uganda. Lakini pia tuna tawe, tuna ofisi wakilishi kule Ethiopia.
Okay.
Kwa hiyo huko kote Exim Bank ipo.
Okay.
Na ndio maana hiyo ndio sababu ambayo watu wengi sana wanashindwa kuamini kama Exim Bank ni benki ya Kitanzania. Ukiwahi kwenda international haraka sana unachanganya watu. Hongereni sana Exim.
Asante sana.
Umeongea ofisi ya uwakilishi, manake ni nini kule Ethiopia?
Aha.
Yaani ina operate vipi tofauti na hizi other branches?
Sawa, swali zuri. Kwamba labda niseme kwanza, branches zinakuwa ni matawi.
Ndio.
Na tofauti ya matawi ni nini? Kwamba unapofungua tawi, unaweza ukafungua tawi hata nje ya nchi. Sasa unapofungua tawi na kufungua benki tofauti ni nini? Kwamba tawi halina ule uongozi. Sasa unapofungua benki nje ya nchi, kwa mfano benki zetu zote za Djibouti, Komoro na Uganda zina uongozi wote, kuanzia mkurugenzi mkuu, afisa mkuu wa fedha, kila kitu zinaweza kujitegemea.
Okay. Okay.
Na sasa unapokuwa na ofisi wakilishi ni kwamba ni ofisi ndogo, bado haijawa uweza kuanza kufanya kazi kama benki.
Jitegemea.
Kwa hiyo inakuwa ni ofisi ndogo ya wakilishi, inatoa huduma. Kuna baadhi ya huduma ambazo inaweza ikatoa ikiwa imeunganishwa sasa na moja ya benki zetu nyingine.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Na growth imekuwaje in terms of numbers pia, kwa maana ya kwamba mbali na kwamba kufungua tu branches, lakini kwa maana ya faida inayopatikana pakoje?
Benki imekuwa ikikua, na tukiangalia kwenye upande wa faida mpaka mwaka jana, na hapa tunaongelea audited financial statements ambazo zimeangaliwa na mkaguzi wa nje, tulifunga mwaka tukiwa na profitability au faida ya bilioni 141 kabla ya kodi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni benki ambayo imekuwa ikikua. Ndiyo.
Mwitikio au mapokeo ya watu hususan wananchi, especially kwenye huduma mbalimbali ambazo mnazitoa, umeona ikikuwa numbers zinaongezeka kila mwaka? Mfano mliowafikia mwaka juzi tofauti na mwaka jana, kwa maana pia ndio tunaona pengine kunakuwa na growth ya benki katika maeneo kama hayo. Numbers zikoje?
Yes, mwitikio umekuwa ni mzuri. Tumekuwa tukiona kwamba kwa kweli ongezeko la wateja, tukiangalia wateja wale ambao tunasema wateja wakubwa, lakini pia tukiangalia wateja ambao ni watu binafsi kama mimi na wewe, kwa kweli kumekuwa kuna ongezeko la wateja, ikionyesha kwamba wateja wanafurahia huduma ambazo tunazitoa kama benki ya Exim.
Ndio. Na mapokeo ya hizi branches, kuna mipango ya kuongeza branches nje ya nchi au nje ya bara?
Mipango bado ipo inaendelea kufanya kazi, kwa sababu kama benki ya Exim tuna mipango kwanza ya kuongeza mtandao hapa. Kwa mfano hapa Tanzania tu mpaka sasa tuna matawi 33, lakini bado mipango ipo ya kufungua matawi mengine ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Okay. Okay.
Na pia nje ya nchi bado tunaenda kuangalia, kuna mambo mengi unayaangalia, fursa zinapotokea basi unaingia na kufanya kazi.
Okay.
Sasa tumefungua matawi hadi nje ya nchi. Labda kwa kumrahisishia Mtanzania ambaye labda ni msafiri anaenda katika hizi nchi ambazo Exim wana matawi pia. Unafuu upoje wa huduma? Unafuu upoje wa kuendelea kupata huduma za kifedha akiwa nje ya Tanzania na ikawa kama yuko Tanzania?
Yes. Asante sana. Nikupe mfano moja. Kwa mfano Tanzania na Komoro tufanye sana biashara kati ya nchi hizi mbili. Kwa hiyo mfanyabiashara wa hapa anapotoka hapa na kwenda Komoro bado anaweza kuhudumiwa. Anaweza kaenda Komoro akafika pale akapata fedha kwa kuwa ana account huko, au yule wa Komoro kule kwa kuwa ana account ya Exim anaweza akaweka fedha kule akaja huko akapata akaendelea na biashara yake. Kwa hiyo huo ndio unafuu ambao tumeweka kwa ajili ya wateja wetu, kwamba mteja anapotoka hapa anapokwenda nje aweze kupata huduma ile ile.
Kwa anachokiweka, kwa mfano nikiweka milioni Tanzania, nikienda Ethiopia naipata ile ile milioni yangu, inakuwa vile vile, hamna maongezeko wala makato, si ndio?
Unaipata utaipata, lakini of course itakuwa kwa thamani ya kule.
Kwa rate ya kule sawa, lakini ni ile ile equivalent kwa milioni ya Tanzania.
Hela yako unaipata. Ndiyo.
Lakini bado kuna kitu kingine labda ningependa kufahamu pia kwenye ili swala hapo.
Ndiyo.
Tumezungumza kwamba hata hayo matawi ya Exim labda Uganda, Komoro, Ethiopia, Djibouti, maana yake ni kwamba yana uongozi na yanajitegemea.
Yes.
Dunia sasa hivi ni kama kijiji.
Ndiyo.
Mtu labda ni kuna Mtanzania yuko zake Uganda ama kuna Mtanzania yuko Komoro, anasikia kwamba okay, Exim ni benki ya Watanzania ambayo ina matawi katika hizi nchi. Anaweza akafungulia kule aliko na si lazima mpaka aje afungulie nyumbani.
Unamaanisha kufungua account?
Aya, kufungua account.
Yes. Sasa mpaka sasa kwa sababu ya taratibu ambazo zipo kati ya nchi na nchi, bado hatujafikia hatua hiyo kwamba uwe Komoro ufungue akaunti ya Tanzania.
Ndio.
Hiyo hatua bado haijafikiwa, lakini kilichopo ni kwamba ukiweka hela zako kwenye akaunti yako ya Komoro ukaja hapo utatambulika kwamba wewe ni mteja wa Exim Bank kule Komoro na hizi fedha ni fedha zako.
Okay, sawa, hapo nimeelewa vyema.
Ndio.
Tunarudi kwa Kitori alafu tarejea tena hapa.